Anasema wao kama technical bench waliandaa mbinu zote za kuhakikisha kwamba wanapata matokeo yaliyo bora ili kuweza kuona wanachokipambania kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu, lakini bahati mbaya Burkina Faso, tunapenda kuwaita Burkinabe wakalibounce, wakaweza kutufunga kama matokeo ambayo tumeweza kuyaona. Of course mechi ilikuwa ni saa 5, miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa nzuri sana, nimeishuhudia jana dakika kadhaa ambazo nilikuwa naitazama, ilikuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa sana. Timu yetu ya taifa ya Tanzania naweza nikasema kwa maana TWIGA Stars, kitu kidogo tu ambacho labda tulikikosa ni overconfidence. Timu yetu imekuwa inafanya vizuri sana. Muda mwingine wachezaji ambao wapo kwenye timu wanafikiri tu kwamba wanaweza wakashinda, kwamba muda wote tunaweza tukashinda kwa sababu timu imekuwa na wachezaji wazuri, lakini pia wamekuwa wanafanya vizuri sana toka walivyofanya vizuri kwenye ile senior CECAFA, wakafanya vizuri sana ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na mechi ya kwanza tulianza vizuri. Kitu pekee ambacho nilikiona ni overconfidence ya kuto kutumia nafasi. Of course tuna wachezaji wengi wazuri kama akina Clara Luvanga, ingawaje bado matumizi yake yamekuwa sio makubwa, lakini hasa hasa kwenye kuzitumia nafasi. Jana kidogo ulikuwa ni mchezo wa tofauti ambao mimi nilitarajia hawa jamaa tungewapelekea, sio kwanza, hata sio majamaa hawa Burkina Faso tungewapelekea moto kweli kweli, ili kuweza kujustify kwamba sisi ni timu kubwa na ni taifa kubwa kwenye eneo la mpira wa wanawake, kwa maana kwamba sehemu ya football especially kwa women's tumepiga hatua kubwa sana, tumepiga maendeleo makubwa sana ambayo yanaweza akatufanya tukafanya kazi moja kubwa nzuri. Moja ya kitu ambacho nilikiona cha kitaalamu kilifanya timu kushindwa kuperform vizuri sana, naweza nikasema kwenye football, especially mechi ikiwa inachezwa imeanza, kuna kitu kinaitwa power of subconscious mind. Power of subconscious mind ina athari chanya sana kwenye kupata matokeo na ina deliver positivity kwa kiwango kikubwa sana kama utatengeneza rutini ambayo inakuwa ni nzuri. Power of subconscious mind. Ubongo una sehemu mbili tu, ubongo wa mwanadamu una conscious mind na subconscious mind. Sasa subconscious mind zikifanya kazi yake vizuri, kwa maana ya kuattach kwenye neurons, inaweza ikatengeneza mazingira bora sana ya timu kuperform uwanjani na matokeo tukayaona. Sasa power of subconscious mind, ukiwa una deliver excellent mara kadhaa, ukiwa na jambo na deliver excellent, inakwambia kwamba you are a more superior, wewe ni bora, wewe ni zaidi. Ile subconscious mind inakwambia you have a power, you have an authority, you are more superior, you know. Inakutengenezea mazingira makubwa ya kukwambia wewe unaweza, kwa sababu kuna vitu unatengeneza deliverance. Sasa kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania jana kulikuwa na part of portion ya subconscious mind ambazo zilitengeneza mazingira makubwa timu kushindwa kutengeneza organization on defense. Angalia magoli ambayo amefungwa, unaangalia una trap, kwa sababu lazima kabla hujafungwa goli utrack dangerous zones yako maeneo ambayo ukiyatazama haya ni hatari, lazima wachezaji wayatrack wakati movement the attacking side zinakuwa zinaletwa kwenye goli lako, na hizi utazitengeneza kwa sababu una rekodi fulani kwenye mind zako ambazo uko nazo. Lakini jana mind ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania iliwaambia kwamba wao ni more superior, wanao uwezo wa kucheza ile total football ambao mara kadhaa wamekuwa wanacheza penetration passes, zinapigwa pasi za hapa na pale, yanatengenezwa mashambulizi ambayo individual brilliant ya mchezaji mmoja mmoja na kwenda kutumika, jambo ambalo likatokea likapelekea timu kupoteza matokeo ambayo mara kadhaa tungeweza kuto kupoteza. Na hii issue ilikuja kwenye maeneo mawili kwenye subconscious mind ambayo naizungumza. Kuna kitu kinaitwa routine, kwa maana kwamba unapotengeneza, unapocheza mpira, especially kwenye mechi kama hizi ambazo ni za tournament, ni lazima wachezaji wako watengenezee area of demarcation kwamba huyu mchezaji atatoka hapa, atakuwa anaishia hapa. Kwenye tournament wachezaji hawachezi ovyo ovyo, unacheza kwa sababu kuna line of play.
Unatengeneza timu ambayo mchezaji huyu atakuja kucheza hapa, ataishia hapa, kwa sababu hii mechi tunachotaka ni matokeo. Sasa ile line of demarcation huwa inaanza na kitu ambacho jana, kwa maana ya maelekezo ya nini cha kufanya and how to act. Sasa bahati mbaya jana maelekezo mengi ya namna timu ilivyokuwa inacheza na namna ambavyo wachezaji walikuwa wana act, unaona kabisa kwamba ni kama mechi walichukulia simple, nje kabisa na mechi ya kwanza against South Africa, Banyana Banyana, namna ambavyo attacking side ilikuwa more dangerous. Ulikuwa unaona ile individual brilliant ya mchezaji mmoja mmoja ilikuwa kubwa, nje kabisa na mechi ya jana. Naamini sana, bado naweza nikasema ninaamini sana kwenye uwezo wa Bakari Shime, kocha wetu wa timu ya wanawake. Hizi timu amekuwa anazifundisha kwa muda mrefu sasa, yaani hata ikitokea kuna timu ya ligi kuu ikamtafuta Bakari Shime, ana uwezo wa kugomea kabisa ile proposal, kwa sababu amezoea sana kukaa na hizi timu za wanawake, na mwishowe sasa anaanza kutengeneza experience, anaanza kutengeneza exposure, kwa sababu kwenye maisha haya vitu vitatu tu vinatengeneza reason: experience, cha kuwa na uzoefu, lakini pia ukatengenezwa ukawa na exposure, ukatengenezwa ukawa na education. Ukizungukwa ama ukipata hivi vitu vitatu, experience, exposure, ukapata na maarifa kwa maana education, yanakutengeneza automatic uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuhoji reasoning kwa ajili ya kupata matokeo ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu nimesema namwamini, ninaamini hiki kilichofanyika watarudi kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu bahati mbaya kwenye principle ya football you can't dedicate errors kwenye management. Yani walimu wanaambiwa kwenye moduli zao, ukiwa mwalimu wa mpira wa miguu ukifungwa goli 5, acha kupeleka yale makosa ukawasimulie viongozi wako wa juu kwa nini umefungwa magoli 5. Unatakiwa speaks out kitu kimoja tu kwamba tumepoteza mechi. Eneo pekee la kufanya correction, shuleni tulikuwa tunasoma la kwanza la pili, pale unapewa ile kalamu ina kifutio, madarasa yale mawili. Lengo na madhumuni, unajua we bado ubongo wako haujakuwa smart enough kwamba utakosea utafutafuta kwa sababu unaumba herufi. Ukifika da tatu unaanza kununua biki ambao sasa kule hakuna pa kufutia. Sasa kwenye football sehemu ya kufanya correction huwa ni uwanja wa mazoezi pekee, kwamba unarudi mazoezini, mnatazama replay ya namna mlivyofungwa, mlivyotengeneza mpango kazi, mnakuja kuziba yale magepu kwa ajili sasa ya kwenda kuboresha kwenye next match ama kwenye mechi inayofuata. Kwa sababu ni hivyo, na Bakari Shime anajua kwamba ukishapoteza kwenye football hutakiwi kutengeneza lamentation kwenye management. Yaani management hawako, sio part ya matokeo mabovu uliyoyapata. Matokeo mabovu ya mpira ni sehemu ya technical bench, na ndio maana mwalimu akiwa mbovu akipata matokeo mabovu, uongozi unakuja una msaki na inamtengeneza ama inaweza kumhaya mwalimu mwingine.
Bwana, nasemaje kwako? Nini kimewakwamisha Twiga Stars?